My brother and sisters, nimekuja kuambia kwamba hakika ushuhuda uwanga unasaidia. Kama unajua kuna jambo lenye Mungu ashai kutendea, wacha kunyamazia, sababu unajua ndani ya maisha yangu, oh God, kuna huyu mtumishi wa Mungu anaitwa Pastor James Maina Ng'ang'a. Huyo mtumishi wa Mungu, sitaki niwadanganye, huyo mtumishi wa Mungu ndiye alifanya maisha yangu yakaanza kubadilika, sababu nilimtazama kwenye runinga. Baada ya kumtazama kwenye runinga, katika ile hali nilikuwa ndani ya ulevi, umalaya, kora na yale mambo mengine kadhalika. Lakini jinsi ambavyo huyo mtumishi wa Mungu Pastor James Maina Ng'ang'a wa Neno Evangelism Center kule Nairobi pale Haile Selassie, huyo mtumishi wa Mungu jinsi alivyonena yale maisha ambayo alikuwa ndani na ile kusumbukana ambayo alikuwa anasumbukana, nilikaa chini nikasikia testimony yako penye Mungu amemtoa na penye alikuwa. Nikakuja nikajiita kama mkutano nikasema, hey, kama huyu mtumishi wa Mungu Pastor James Maina Ng'ang'a alikuwa katika hii hali, lakini Mungu amembadilisha akamfanya kuwa mtumishi wake. Nilikaa chini nikajichunguza, nikajiita kama mkutano, nikasema hata mimi hii maisha sasa sitaki. Hii maisha ya umalaya, ulevi na mambo mengine kadhalika. Nikaambia Yesu sitaki. Mtumishi wa Mungu alisema historia yake jinsi alivyokuwa anaiba, anaua, akipata wanawake kwa barabara anawarep. Jambo lingine likanitia nguvu kabisa, uchungu. Walikuwa wanarepu hata mwanamke mmoja watu 8. Jambo lingine, alikuwa mwizi sugu, alikuwa anatembea mpaka na bunduki, alikuwa na bunduki, alikuwa jambazi, ameua. Niliposikia testimony yake na nikarudi kwa chaneli yake, nikaanza tena kuangalia venye anafanya miujiza na Mungu anamtumia. Nikakaa chini nikajiita kama mkutano. Nilipojiita kama mkutano, nikasikia sauti hiyo sasa, wakati ambapo nilikuwa nalala, akiniongelesha, akaniambia, mtoto yangu, mtoto yangu, umeamua safari mzuri, anza mfuate Yesu. Na kweli, my brother, my sister, my friends, hapo ndipo maisha yangu ilianza kubadilika, na hapo ndipo mambo ya ulevi, kiu ya ulevi iliondokea na mambo mengine kadhalika. Nimekuja kuwahimiza kwamba wewe labda umeenda kwa mtumishi wa Mungu akakuombea ukapona, uko na ushuhuda katika ile hali ambayo ulikuwa ndani ya wizi, ukora, na Mungu amekutendea, usinyamaze nayo. Mimi ile ushuhuda ya Pastor James Maina Ng'ang'a ilinibadilisha maisha yangu, ikanisongesha kwenye kiwango kingine. Nimekuja kuelezea kwamba unapopata injili inaendelea kwenye mtandao, hakika usipite tu, usipite, sikiliza. Labda hapo ndio penye maisha yako yanakuja kuanza kubadilikia. Unaona hiyo maisha ambayo mtumishi wa Mungu wa neno Pastor James Maina Ng'ang'a aliishi ndani miaka yake yote 20 years, amesema amekuwa akiishi jela. Alikuwa anashikwa, baada ya siku 2 amerudi kule jela, anashikwa baada ya 1 week amerudi kule jela. Lakini Yesu, Yesu ni Yesu na Mungu ni Mungu. Nimekuja kuwaelezea kwamba uko na ushuhuda mahali, usinyamaze nayo na usiogope hata kile ambacho ulikuwa unafanya. Kutoa testimony utasaidia ule mwingine. Mimi maisha yangu yanaanza kubadilikia hapo.
Jinsi nilivyosikia mtumishi wa Mungu Pastor James Maina Ng'ang'a akitoa ushuhuda wake kwenye runinga, anatoa na analia machozi. Mtu wa miaka 73 analia machozi, analia machozi akikumbuka ile hali ambayo alikuwa ngumu, na akianza kujiangalia saa hii. Oh God, niliambia Mungu, kama ulibadilisha huyu mchungaji ukamfanya jinsi alivyokuwa saa hii, hata mimi sitabaki vile nilivyokuwa. Nitatoka katika mambo ya dunia hii, nitaacha ulevi na mengine ya kadhalika. Na hakika sitaki kuwadanganya, nitembea kwa utumishi wa Mungu nikitamani kuacha mambo ya ulevi, umalaya, ukora, lakini hiyo hali ilikuwa ngumu. Lakini ile ushuhuda wa Pastor James Maina Ng'ang'a, mtumishi wa Neno Evangelist Center pale Haile Selassie pale Nairobi, ilinitia moyo, na hapo ndipo nilijua kwamba umbali si kitu, mbali kuamini ni kitu. Kweli mimi mwenyewe nilichukua tua ya imani, nikapanga safari mimi mwenyewe tu. Oh God, nikapanga safari na siku yangu mimi mwenyewe, nikaanza kutafuta mtumishi wa Mungu, nikaenda pale katika kanisa yake ya Neno. Sikumwambia ati nilimshuhudia kwenye runinga. Ndipo kwanza kufanya deliverance kweli, ile harakati ya kuombea watu, nikapata pia mimi nimeanguka chini na nimegaragara, ameniombea, na hapo ndipo maisha yangu yalianza kubadilika. Zile maspidi ambazo zilikuwa zimenifuata zikaenda. Hapo ndipo sasa nilianza kumjua Yesu anaweza. Nilikuwa mtu wa kupinga neno, nilikuwa mtu wa kupinga miujiza, lakini mwenyewe nilishuhudia kwa macho. Kuna mtu mahali saa hii ako na ushuhuda yenye Mungu alimtendea kwenye kanisa yoyote. Nimekuja kukuambia kwamba usinyamaze nayo hiyo ushuhuda yako. Kuna mtu mahali itaokoa ile ushuhuda wa Pastor James Maina Ng'ang'a. Hakika mimi iliniokoa. Sikulipa chochote, sikugharimu chochote, bali nilichukua tu ya imani na nikaanza kumfuata Yesu. Hapo ndipo maisha yangu ilianza kubadilika. Oh God. So saa ingine nasikianga uchungu sana ninapoona serikali inaanza kumpiga vita katika ile nyumba yake. Hawezi ona huyu ni mtu ambaye alikuwa jambazi, alikuwa mwizi, alikuwa malaya, ameua, lakini Bwana Yesu akamkomboa. Lakini serikali bado inampiga vita katika ile nyumba yako. Nasikianga uchungu, wanga nasikia uchungu ndani ya moyo wangu. Serikali tutafanya namna gani? Wacheni wahubiri wakahubiri Injili. Wacheni wahubiri wakahubiri Injili. Sababu unajua kuna hali nyingine wanadamu wanapitia, lakini si kutaka kwao. Ni ile msukumo ya wanadamu tu, ni ile msukumo ya shetani. Shetani anatuwinda usiku na mchana, Rabii. Kama Mungu anaweza toa ule ambaye amepotea kwenye gereza akamfanya kuwa mtumishi wa Mungu, ameokoa watu wengi. Nimeona viwete wakitembea pale kwake. Oh God, oh mwewe mwenye unanisikia wewe, hiyo yako ni ndogo, wewe hiyo yako ni ndogo. Najua kuna machungu unapitia saa hii, najua kuna machungu unapitia, najua kuna machungu unapitia saa hii, lakini nimekuja kuambia kwamba Yesu anaweza. Kama Yesu alisamehe Pastor James Maina Ng'ang'a katika ile harakati ambayo alikuwa ndani ya ukora, ulevi, ya kuua, na akambadilisha saini kuhani, anahubiri Injili. Nimekuja kuambia usikate tamaa, anza kumtafuta Yesu sasa. Oh God, nataka kuambia kwenu ya kwamba wewe ambaye uko na nafasi ya kumtumikia Mwenyezi Mungu, anza kutumikia Yesu katika njia za ukweli, sababu mnajua ni nyakati za mwisho na tumeshindwa, tutafanya namna gani? Na mambo yamekuwa magumu. Unajua ule mtumishi wa Mungu saa yako na miaka 73, ako miaka 73, lakini huyo mtumishi wa Mungu halali. Huyo mtumishi wa Mungu ukimpata Wednesday ako katika ile kipindi cha mafundisho, Thursday ako katika kile kipindi cha deliverance, Friday mtumishi wa Mungu hakika anakesha. Oh God.
Lakini wewe uko na kijana uko na miaka 23, unaona ni ngumu. Pastor James Maina Ng'ang'a, popote ambapo ulipo, nimekuja kuambia kwamba usichoke, don't give up Lord. Mungu zidi kutumikia huyo mtumishi wako, umemtoa mbali. Hata mimi najua naenda mbali, maisha yangu yatabaki kuwa vile. Mungu najua nitakuhubiria Injili, natamani kuwa kama huyo mtumishi. Huyo mtumishi anahubiri Injili, anapigwa vita, lakini Mungu bado uko naye. Najua hii hali ya wokovu ni maisha ionja. Hiyo hali ya wokovu niko ndani. Mungu, hiyo hali ni ngumu. Unajua kuna mtu ako mahali saa hii ni mwizi. Aki huyo kijana, hata mwingine ni mzee, ni mwizi. Anatamani kutoka katika njia za wizi. Akishaiba, wakishagawana vitu, anaanza kuregret venye wameua. Anaanza kuregret, zile picha zinaanza kumkujia kwenye uso wake. Anaanza kuregret, kwani nilikuwa nafanya nini? Anatamani kutoka ndani, anatamani kutoka ndani, anatamani kutoka ndani katika njia za uwizi za kuua watoto wa watu. Huyo jamaa anatamani kutoka ndani. Ai, hata huyo mama anatamani kutoka ndani katika njia za uwizi. Yeye ndio wa kufungua milango. Wakishaiba, akishamaliza, huyo mzee, huyo kijana anaanza kuregret. Anaangalia background ya kwao, hakuna mtu mwizi. Anajiuliza, kwani Yesu, ni maisha gani mimi ulinichagulia? Nimekuja kukuambia kwamba anza kumtafuta Yesu sasa. Hii, unajua hii habari imekuwa yako. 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 Hii testimony imekuwa yako. Angalia, hii habari imekuwa yako. Ndio sasa machozi inaondoka. Machozi, kilio chako kinafika mwisho. Mungu anaenda kukupatia kazi. Mungu anaenda kukupatia kazi ya kujivunia. Umechoka katika hiyo hali ya wizi. Hiyo hali ya wizi najua umechoka, unatamani kutoka ndani, lakini mambo yamekuwa magumu. Najua umechoka, najua umechoka, najua umechoka katika hiyo hali. Hiyo hali unajua umechoka. Najua umechoka, najua umechoka. Najua umechoka. Kuna kijana naye amemaliza tu shule mzuri, harakati ya ulevi ikamwingia, anashindwa atafanya namna gani. Lakini watoto wa watu wanateseka, ulevi, umalaya. Oh God. Ninaweka na habari ya kwamba endeni msome kitabu cha Mwanzo mstari wa kumi na, kitabu cha Mwanzo 18:14 mstari wa 14 kinatuambia kwamba ni neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana. Kile kitabu cha Yohana Mtakatifu 14:14 kinatuambia kwamba neno lolote mtaliomba kwa jina langu mimi nitalifanya. Oh God. Unajua huyo mzee amechoka. Unajua najua umechoka. Hata kuna mtu mwingine mahali saa hii magonjwa, ajui magonjwa yanatokea wapi. Huyo jamaa, huyo mama, huyo msichana ako na pesa, she has money. Ako na pesa lakini hana Mungu ndani ya roho yake. Hiyo pesa haimsaidii, hiyo pesa ni magonjwa, hiyo pesa ni mambo tu yenye hayampendezi Mwenyezi Mungu. Hiyo pesa ni kufanyia tu malaya, hiyo pesa ni ya kuua watoto wa watu. Huyo mama amechoka katika hiyo hali ya urogi, ya uchawi, amechoka. Nimekuja kuambia kumbe hii habari imekuwa ni yako. Si unaona hiyo machozi inaondoka. Cheki hiyo machozi inaondoka. Hiyo machozi inaenda. Amini Yesu.
Unaposikia habari kwenye mtandao inahubiriwa, usipite, sikiliza Yesu anasema nini. Hayo machozi yanaondoka baba. Oh God, mama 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 mama. Ndio hiyo machozi inaenda sasa. Tutafanya namna gani? Unajua saa ingine inakuanga ngumu, saa ingine inakuanga ngumu baba. Baba, saa ingine inakuanga ngumu. Unajua hata yule kijana kuiba, yeye atamani mambo ya wizi. Unajua hata ule msichana atamani mambo ya kwenda kupanga laini, ati anauza mwili wake. Ule msichana atamani hiyo kazi, ule msichana atamani hiyo kazi, hiyo kazi ya kufanya umalaya. Huyo msichana hiyo, oh God. Imefika wakati mpaka hata vijana sasa wanaenda kuwekwa na rika za mama yao. Vijana wanaanza kuolewa tu sasa. Sasa vijana wanaanza kuolewa. Huyo kijana anakaa kwa ile nyumba amepewa masharti. Huyo kijana anauliza, ni kwani hii ni maisha gani ambayo mimi napitiaga? Huyo kijana amejiuliza katika ile nyumba, anatamani kutoka. Akiangalia yule mama ambaye ako naye ni rika ya mama yake, hata mama yake ni mzuri, oh, lakini ameshindwa, atafanya namna gani? Sababu unajua Mungu, huyo mtoto hana pa kwenda. Huyo mtoto ni kuchanganyikiwa, amechanganyikiwa. Unaona ule msichana anaishi na rika ya baba yake, ni mzee, rika ya baba yake tu, anatamani kutoka ndani. Mambo yamekuwa magumu. Asante Yesu, kwa maana umetenda. Wewe unastahili kuabudiwa. Yote tutazama hii video, Mungu muokoe, maisha yake kaanze kubadilika sasa, aanze kukutumikia nawe mtumishi mbele zako.